Tulipoenda Ngaramtoni tukakuta kuna mangi mmoja hivi kachelewa kufunga duka.
Mm. Aha.
Sisi tulikuwa tunamsubiria sasa wateja wapungue pungue. Kuna sehemu tumekaa
Mko kama wangapi?
tuko kama watu sita hivi na tumeagiza sigara pale pale, tumevuta sigara, tuko pale, wewe mwanangu, tunapanga sasa pale, wewe.
Eh. Aha.
Kwa hiyo wewe hapo ndo utakaenda pale, utashika bunduki, wewe mtoto wa mwanajeshi wewe ndio utashika bunduki pale, tukifika pale tunazuka kama tunaagiza kitu.
Eh.
Sasa tukapanga kwamba wewe ukienda pale
Mm.
utamkalisha yule jamaa.
Mhm.
Alafu sisi tutaingia ndani ya duka.
Ndio.
Tunachukua hela, tunachukua nini, tunaondoka.
Mm.
Kweli bwana, tukaenda pale kwenye ile duka pale.
Mhm.
Sasa yule dogo yeye kidogo alikuwa kidogo kama jasiri hivi.
Alikuja na hiyo bunduki. Eh.
Tukafika pale akaitoa ile bunduki. Alipoitoa yule jamaa alipoona bunduki hivi
Mm.
akasema, "Sasa nini ase jamaa, ase nini bana ase."
Eh.
Akamwambia, "Wewe tulia, tunataka hela hapa.
Aha.
Hatuna begi la kubebea hela, hatuna." Yaani tulienda yani ase. Yaani tumeenda tu yani ile
Eh. Pombe tu na bangi.
ujinga.
Mm.
Tukachukua hela hazikuwa hata nyingi, tukachukua pesa.
Mhm.
Sasa tamaa, watu wanachukua na juisi na nini.
Na juice tena?
Jamaa kazama ndani ya duka.
Eh.
Chukua na juisi na hela na zilikuwa nyingi, kapigwa mkwara, jamaa katulia.
Mm.
Tukatoka tukaondoka. Sasa tukashauriana bwana, hii issue itakuja kutuletea tatizo.
Mm. Mhm.
Tukatoka tukaenda Mererani.
Ndio.
Mererani kule tulikuwa tumeenda kutafuta washikaji tuwauzie ile bunduki.
Ah, sawa.
Tukawa tumeondoka. Sasa tulipofika kule tukakutana wa jamaa, lakini wakataka kututapeli bwana wale jamaa.
Mm. Mhm. Kuwatapeli hiyo bunduki.
Wakataka kututapeli kwa sababu walituona sisi ni madogo, afu wenyewe wako katika yani masela, yani wauni wamechanganyikiwa sana yani.
Mhm. Eh, eh.
Yani machali wa Kimasai waliopinda.
Okay.
Yani wamepinda hatari wale jamaa wale.
Mm.
Wakatukuta, tukawaambia biashara hii hapa, wakajifanya kama wanaenda kumleta mtu ambaye anakuja kununua, kumbe wameshampanga kule, wakaja wakaipenda, afu anataka waichukue, sijui yani tukaeni hapa siku mbili tatu, sijui mpaka nipate hela. Tukamwambia hamna bwana, sisi tunataka hela leo leo. Wakatutuliza kwamba mnanifuata mimi sasa, siwasikilizi nyinyi, na bunduki wanayo.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ikatokea pale mazingira ya ajabu, ile bunduki ikaenda.
Mm. Aha.
Ikaenda. Kwa hiyo sisi mpaka hela ya kutoka kule Mererani kurudi tukakosa, tukavizia kuna magari yanaenda kule kuchukua mihogo kwenye mashamba kule, tukavizia, tukaomba lift, tukapakia kwenye gari, tukawa tumeondoka.
Mm, mm. Mm.
Tulipoondoka
Mhm.
tukapata, nikaenda siku moja nikapata kazi kwenye site moja hivi.
Eh.
Kwenye site ile, site ilikuwa ni ya Wachina.
Ya Wachina.
Ile ilikuwa ni mbali sana, nje ya mji kabisa.
Mm.
Ni gorofa ilikuwa linatengenezwa, sio ilikuwa inatengeneza ni jumba la nini lile, lakini tulipofika pale hauwezi kuondoka.
Mm.
Kuna mahema ambayo yamejengwa nje ya lile nani pale, la lile lijengo.
Mm.
Kwa hiyo mnaenda pale mnalala, kwa hiyo kama watu watano watano mnapika kwa pamoja. Kwa hiyo mnaenda mnahemea vitu kama ni unga nini, mnapika kwa pamoja.
Mm.
Sasa ni masela wote, hakuna hata mtu mmoja mzuri pale.
Mm.
Yaani hakuna mtu mwema pale. Wote ni wavuta bangi, wanywa pombe.
Okay.
Sasa siku hiyo usiku, siku moja nakumbuka, ikawa unga wetu ulikuwa umeisha.
Mm.
Tumetoka pale unga umeisha, mahindi hapo. Oya mwanangu, tunaenda kusaga wapi?
Eh. Eh.
Mtu mmoja akasema, oya, mimi najua kuna kijiji kimoja kutoka hapa kina mashine ile ya kutumia mafuta.
Mhm.
Kama vipi twende? Tukifika kule tukasage, tukaondoka na yule jamaa. Sasa ni usiku ilikuwa.
Ndio.
Ni jioni jioni ile, wakati tunaenda njia tunaziona. Sasa ni tambarare sana, ni kama jangwa tu hivi.
Okay.
Sasa njiani kuna vinjia vile viko vingi vingi, kuna vinjia vinapita ile, ukipita vinjia vingine unapotea. Jamaa alikuwa anajua njia, tukafika mpaka kwenye ile mashine pale.
Mm.
Tulipofika pale wakati tunasagiwa, jamaa sijui ni nini aisee.
Mm.
Sio akaenda wapi, akanitelekeza pale.
Mm.
Sasa kurudi pale mwenyewe nimebeba unga, narudi. Sasa wakati tunaenda kuna sehemu tulivuka limto, kuna limto limoja hivi unazama kama unaenda chini, kuna mamiti yale mamikuyu, unaenda kule chini kule, alafu na kuna daraja kule, sasa kuna mimaji. Yaani kwa kweli lazima uogope tu.
Okay.
Naenda tukaenda naenda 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 nawaza huyu jamaa kaenda wapi, nawaza nawaza, kwa sababu unajua ukishakuwa mvuta bangi unawazaga tu kwamba wavuta bangi waga walikuwa, tulikuwa tunaamini kwamba mashetani na bangi ni vitu viwili tofauti.
Ehe. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natembea, sasa hivi sisi tunaamini jina la Yesu linatulinda, lakini wavuta bangi wanaaminiga walogwi, lakini ni uongo.
Mm. Okay.
Bangi haiwezi zuia mchawi ndugu yangu.
Mm.
Akija na kuua tu. Bangi haiwezi kumzuia shetani. Hivi yeye shetani anaweza kazuia na bangi kweli jamani? Ni uongo, ni hisia tu na imani, ni imani potofu.
Ni akili za bangi. Ni akili za bangi.
Akili za bangi.
Mm.
Kwa mimi nikawa natembea na zile akili za bangi kuamini kwamba mimi siwezi kurogwa wala siwezi kuvamiwa na labda nikutane na jambazi, lakini mtu mwenye uchawi hawezi, kwa sababu mimi navuta bangi.
Mm. Okay. Enzi hizo mnaenda hapo.
Niko enzi hizo, niko hapo, niko njiani. Sasa nilipofika kwenye lile, nikawa nahisi kama kule chini kule kuna watu kule wanaongea.
Mm. Mhm.
Mimi nikajua tu labda watu, kwa sababu kweli kulikuwa kuna watu wanazungumza, lakini mazungumzo ambayo yasioeleweka. Kwa mimi nikajua labda kule kuna watu labda na wenyewe wanakuja hivi ama wanapishana hivi.
Mm. Eh.
Kwa mimi nikaenda lakini nashangaa nimefika pale, woga uliniingia pale nilipofika kwenye ile daraja.
Mm.
Nikagundua kwamba mbona humu hamna watu.
Mm.
Lakini nikawa nimesimama pale naangalia hivi, naangalia hivi, hamna watu, lakini kuna utisho tu fulani. Mimi nikaweka bifu kwa yule jamaa yule.
Mhm.
Nikarudi mpaka nikafika pale.
Mm.
Ninaunga. Afu jamaa eti nikamkuta pale.
Aha.
Oya vipi, mbona mmenitelekeza kule? Oh sijui nini, oh mwanangu mimi niliona sijui vitu gani, sijui niliona, yaani si ujinga tu. Tukakamatana pale, jamaa wakaja wakaamua.
Mm.
Lakini ilikuwa ni maisha ambayo ni hatari. Kwa hiyo nimepita kwenye njia ambazo si njia salama.
Mm.
Kwa hiyo mpaka hapa nilipofikia naona Yesu ni wa ajabu sana, kwa sababu nilitoka kwenye mikono ya watu wabaya sana.
Mm. Mm.
Lakini ilikuwa ni kwa kujifunza tu. Sasa
Mm.
yale maisha ya ubaya ya Arusha yakawa yameendelea, nikawa mvuta bangi ambaye navuta bangi sana, anakunywa pombe sana.
Mm.
Kuna kipindi nikawa ninaenda, kuna kipindi nilikuwa nakaa kwenye hiyo nyumba sasa. Wale watu wakaanza kama kuninyanyapaa kwenye ile familia ambayo nilikuwa nakaa.
Mm.
Wakaona kama vile nakula chakula cha bure, sijui nini. Kwa wakawa, kwa sababu kila napoenda kufanya zile kazi hazidumu, ni za kitambo kidogo zinaisha.
Mm.
Ukirudi unakaa muda mwingi huna hela. Alafu nikagundua kwamba maisha yatazidi kunifanya nipotee kwa sababu najitafutia fedha katika mazingira ambayo ni ya hatari sana.
Mm. Mhm.
Mnaweza mkaenda kwenye duka la simu, kipindi kile simu hizi ndio zinaanza kuuzwa, maduka yalikuwa hayana ulinzi sana.
Yeah.
Simu zimepangwa kwa tunaenda watu watatu. Tukifika pale dukani
Mhm.
tunajuana. Kwa hiyo unakuta unamkeep busy mwenye duka.
Mm.
Yaani tuko kama watatu lakini hatujuani pale.
Mm.
Kila mmoja yuko busy na yake, na mambo yake. Wewe hii simu hebu, alafu unakuta sasa tunajuana, namwagiza jamaa hebu ile simu pale.
Mm. Mm.
Akienda hawa jamaa wanaondoka na simu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mpaka kufika leo kuweka watu kuwa makini kwenye maduka yao, walishaibiwa sana.
Kipindi kile zinaingia.
Kipindi kile zinaingia simu zimeenda sana, ni watu wameiba sana. Kwa hiyo ukawa ndio wizi wa hivyo, lakini vitu ambavyo ukiuza pia hakuna cha maana unachokifanya.
Mm.
Unaishia tu kwenye starehe, vitu kama hivyo hapo. Sasa
Mm.
nikawa nime nani, nakumbuka nilipataga kazi kwenye kiwanda,
Mm.
kabla sijasimulia huyo rafiki yangu, nilipata kazi kwenye kiwanda kinaitwa kile kiwanda kilikuwa ni cha nguo, cha pamba.
Mm.
Kinaitwa Kilites.
Mm.
Kiko kule daraja mbili kule Arusha.
Mhm. Mm.
Bwana, kuna uchawi. Kuna uchawi. Ile Kilites, wewe sikiaga tu watu wanafanya kazi kwenye viwanda, si kitu kidogo.
Mm.
I say zile kazi ni ngumu jamani. Ile Kilites ilikuwa ni ya cooperate kwenye mashine za uzi.
Okay. Sawa. Mm.
Kuna vitu vilikuwa vinaitwa zilikuwa zinaitwaga nini zile? Yaani zile bomba zilikuwa zina jina lake.
Mm.
Bomba ambazo zinachomekwa kwenye zile mashine, alafu zinakuwa zinajaa, zilikuwa zinaitwa bobbin.
Yeah. Okay.
Mashine inaijaza uzi ile.
Mhm.
Inajaza uzi. Hizi zile mashine za pamba zinakuwa zimesha nani zile pamba mpaka zimetoka zinakuja zinakuwa katika mfumo wa nyuzi. Kwa hiyo zile nyuzi zinajazwa kwenye zile bobbin.
Yeah.
Yanakuwa ni yale manyuzi makubwa hivi yamejaa kwenye zile bomba zile. Sasa sisi kazi yetu ni kwenda kuziweka zile bobbin kwenye zile mashine.
Mm.
Sasa mashine ni ndefu.
Mhm.
Mashine yani ni ndefu sana kama nguzo mbili za umeme.
Yeah.
Nguzo mbili za umeme kwenda hivi. Alafu unaioperate kutoka mkono huu wa kulia kwenda kwenye mkono wa kushoto.
Mm. Mm.
Unatembea na upumziki masaa yote. Kama umeingia kuanzia ile saa 11 jioni umekamata ile mashine, ni unaoperate na ile mashine pale ndani pale.
Yeah. Mm.
Zile pamba zinakuwa zinanyesha kama mvua pale.
Ah. Mm.
Kwa hiyo ni kazi ambayo kuumwa ugonjwa wa TB ni kugusa. Kwa hiyo unafanya huko umevaa ile mask, kwa sababu ukitoa ile Pamba zinaingia kwenye pua huku, na ile huwezi kukaa nao muda wote.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kuna muda unakuwa umezoea yale mazingira, unajikuta umeitoa.
Mm.
Kama uzoefu tu fulani, lakini ni kujiua.
Okay.
Sasa bwana,
Mm.
kwa tuna operate una operate, ukitoka hii hapa unakuta sehemu zingine zimekata nyuzi, unaenda pale unavuta uzi unaweka, ukijichanganya mkono unakatwa, ukijichanganya vidole huna.
Mhm. Eh.
Kwa hiyo unafanya kwa makini.
Okay.
Sasa bana, siku hiyo bana tumefanya, kulikuwa kuna wakati ukiingia kwenye ile lango kubwa lile kwenye kile kiwanda kwa juu, kulikuwa kuna limdoli pale, sura la mtu limechorwa, yale masanamu ya ile miungu ya Wahindi limechorwa pale juu.
Eh. Eh. Mhm. Eh.
Na ilikuwa wale Wahindi wakiingia pale walikuwa wanakuja, wakati mwingine Muhindi anaweza akaja na jojo, yani zile Big G anakuja nazo, wafanyakazi wote mnaitwa eti mpewe, eti kila mtu eti jojo jojo, yani Muhindi huko radhi ya kustopisha kuoperate kwenye mashine, eti unakuja alafu ile jojo unatoka uifungue pale pale uile mbele yake.
Mm. Eh. Big G. Za nini?
Kwa watu wanakula zile jojo jojo.
Kwa nini sasa?
Sasa sisi tulikuwa tujui bwana nini, lakini baadaye tukaja kujua jamaa hizi jojo sio za kawaida bwana hizi.
Kwa hiyo mnasimamishwa wote?
Wote mnakuja pale mnapewa jojo, ukipewa jojo unaendelea kuendelea na mashine yako, ukipewa jojo unaendelea kuendelea na mashine.
Eh. Hilo na meza pale pale kwanza.
Si kitendo cha dakika 0 tu.
Eh.
Unakuja na wewe jojo hii hapa unaenda. Sasa jojo vipi bana, jojo ya 100 bana, unakuja kutupa kampuni nzima. Kwa nini usitupe wali, samaki, yani chakula kizuri mtu ale ashibe, unamletea jojo.
Mm. Eh.
Sasa sisi tukajua tu mambo haya ni mambo ya maagano na huwezi kukataa.
Mm. Mm.
Kataa muhindi akuelewi. Wahindi yani wababe kwenye kazi zao, hawataki ujinga.
Mm.
Alafu kuna time yanaweza katokea maperfume, yani pananukia perfume ambazo hamjui zimetokea wapi.
Mm.
Siku moja tukio nililoliona nikalishangaa.
Mm.
Kutoka pale kuingia kule chooni ni mbali kidogo.
Mm. Mm.
Kwa tumetoka tukawa tumeingia chooni kule. Sasa unajua unakuwa kama ndio time pia umepata kupumzika angalau.
Mhm.
Ukienda kule chooni mnakutana na sigara huwezi kuvutia kule.
Mm.
Inabidi uende ukavutie sigara kule chooni. Kwa tumeenda bana, umeme ukakatika.
Mm. Okay.
Na uaga ilikuwa kila umeme ukikatika, ukirudi lazima tulitokee tukio. Kwa hiyo umeme ulikuwa kama haukatiki kwa bahati mbaya.
Ah, sawa.
Ulikuwa ukikatika, yani ni kitendo cha kustukiza tu.
Mm.
Watu unakuta mtu amenyolewa nywele. Sio kama mimi na nywele nyingi.
Yeah.
Imagine umeme umekatika, ukirudi unamkuta mtu ni kipara.
Amenyolewa na nani?
Amenyolewa. Ah, haijulikani amenyoa ni nani. Sasa siku umeme umekatika hivi, jamaa amenyolewa hizi
Eh. Kope.
ni kope zimetolewa zote na hizi nyusi hazipo.
Eh. Mm. Eh.
Ila hajui.
Ehe.
Sasa katika ile, oya mwanangu wewe. Sasa oya vipi mwanangu, mbona kope hauna? Angalia kope hana jamaa. Yaani yule jamaa aliumwaga ugonjwa ambao hakuponaga yani.
Mm. Okay.
Mpaka sasa hivi sijuage, labda alikufaga. Alishajaribu kupelekwa hospitalini, kitendo cha kutoa zile kope pale.
Mm.
Tulivyoona hao mambo, kwanza hela za Wahindi hazikai, unalipwa, mtu anakulipa na mkono wa kushoto.
Eh, yaani anapokupa.
Yaani unapolipwa pale, umesimama pale, hakupi muhindi na hela na mkono wa kulia.
Eh. Anakupa na mkono wa kushoto.
Muhindi alipagi hela na mkono wa kulia. Kama kuna watu ambao walishaka kufanya kazi kwa Wahindi wanajua.
Ah.
Unalipwa na mkono wa kushoto, hela hizi hapa zinasogezwa hapo, unachukua hela zako. La, hazikai.
Au labda inawezekana wao labda walikuwa wana maagano, labda ndo wanapeana labda na mkono wa kushoto.
Labda hao, labda kuna Wahindi wengine wa kawaida.
Eh. Mm.
Kuna Wahindi wengine wazuri tu wa kawaida. Ila kuna Wahindi wengine, kuna kampuni ambazo sio za kawaida.
Eh. Mm. Mhm.
Sasa mimi yale maisha ya makiwandani yakawa yamenishinda nini.
Mm. Aha.
Sasa nikiwa niko kwenye hiyo site hiyo,
Eh.
kuna jamaa mmoja hivi akanishawishi.
Mm. Mhm.
Kakuta kuna watu wanapiga madili pale, wanaiba mifuko ya simenti. Kuna likitu lile ambalo zege kisha miminwa, zege lidude fulani hivi linachomekwa kwenye ile zege la umeme, linawasha kufanya ile zege isambae na ijisindilie pale.
Mm. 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 Mm.
Sasa kuna lile dude lilikuwa linauzwa si milioni 1 bana. Kuna mtu kaja kutoa oda.
Eh.
Yaani mtu amekuja kwenye site ya mtu anakuja kutoa oda, wewe mwanangu mkiniibia lile lidude, kuna jina fulani sijui inaitwa, sijui ndio jina lake, sijui ndio jina la kiuni tu analiita.
Mm. Eh. Eh.
Ila kuna jina fulani kwa anapenda kuliita, anaita boro.
Ehe.
Lile lidude lile linakula kwa lugha ya huko la kusindilia ile nani.
Okay. Kwa lugha ya huko. Sawa.
Sasa jamaa kawa amekuja kutoa oda, tukaomba bwana kuna mzigo unatakiwa hapa, kuna simenti zinatakiwa.
Mm.
Ila ni mchezo hatari sana.
Mm. Okay.
Kwa sababu wale walikuwa sio Wahindi, ni Wachina.
Mm.
Na wale jamaa walikuwa ni hatari, tunapiga kazi, mvua inanyesha.
Mm.
Yaani ile kazi ndugu yangu mtaimaliza.
Mm.
Na Mchina alikuwa anapiga, unapigwa.
Okay.
Unapigwa, yani Wachina walikuwa ni noma wale jamaa.
Mm.
Kwa ni wakorofi sana. Sasa tukawa tunaiba mifuko ya simenti, tunaiba vitu vinapotea kwenye mazingira ya kutatanisha, havijulikani wanaiba ni wakina nani.
Mm.
Siku moja dili ya mwisho kabisa ikawa tumeuzwa na mtu.
Mm. Mm.
Sasa mimi nashukuru siku hiyo,
Mhm.
sijui nini bwana, nikapata tu woga sikwenda.
Eh.
I say wale jamaa walikamatwa.
Mm. Walikamatwa.
Walifanya kitu kibaya sana na wale wa China.
Walifanywaje?
Yaani wale wa China kila mmoja alivunjwa mkono.
Mm. Na nani hawezi? Walivunjwaje?
Yaani kila mmoja alichukuliwa mkono, huu mkono ukavunjwa, yaani huu mkono ulichukuliwa huu.
Mm. Mm. Eh.
Hiki kikaletwa huku. Yaani mkono ulichukuliwa, Mchina anachukua anavunja mkono.
Ah,
Vunja mkono, vunja mkono, akavunjwa.
ni kwa nini? Ah, kwa hiyo anayevunja anavunja mwenye Mchina.
Mchina ndo anavunja wale waliokamatwa. Kwa sababu vitu vilivyopotea ni vingi kwenye store.
Ah, okay.
Kwa hiyo ikapigwa ile pale na wakafukuzwa.
Mm. Mm.
Kwamba iwe fundisho kwa mtu yoyote pale atakayetaka kufanya tukio aogope.
Mm.
Sasa sijui kama ni vizuri wale wageni ambao wako kwenye nchi yetu kuwafanyia, au kwa sababu wale ni wezi, vitu kama hivyo hapo.
Mhm. Ah, nafikiri sio sawa. Nafikiri hata wao pia, hata waliofanyiwa hivyo ni kwa sababu tu labda masuala ya kisheria walikuwa hawayajui. Mtu yote mhalifu unatakiwa umpeleke katika sehemu ya sheria, kwa sababu pale wangeenda, maana Wachina wenyewe ndio wangepata shida sasa kisheria.
Ila nadhani hawakwenda kwa sababu wale jamaa hawakufuatwa. Labda walijihofia kwa sababu wameiba, alafu wakachukuliwa wale ni watu wenye pesa, wanaweza kawaingiza kwenye matatizo.
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo bana ikatoka hivyo. Sasa kuna day moja hivi nilikuwa nimetulia kwenye ile nyumba pale ya yule mtu ambaye amenikaribisha pale.
Mm.
Akaja rafiki yangu mmoja anaitwa Mbuyu.
Mhm. Mm.
Yule Mbuyu alipofika pale akaniambia, "Se, nimekuja kukusalimia ndugu yangu." Nikamshirikisha mateso ninayopitia pale, na yule Mbuyu wazazi wetu wanafahamiana.
Mm.
Ni rafiki yangu.
Mhm.
Na yupo jamaa mpaka sasa hivi ni fundi ujenzi.
Sorry kidogo.
Kwa hiyo kuna watu pale ambao wamepewa ile roho hii Ruth asaidiwe. Roho alionayo ikawa anaiambukiza, kwa sababu yeye alikuwa amewafundisha watu kama anaweza akaweka mikono kwa watu afu roho iliyo ndani yake ikahama. Kwa hiyo pia ukimzingua, ukienda naye tofauti, yule nabii anaichukua roho yake.
Mm.
Kwa hiyo kama ulienda pale akakupa roho yake, ukaanza kuwa unaona macho ya rohoni nini, siku ukimchanganya ukasema eti unamuasi unaondoka, anainyonya ile roho yake.
Mm. Kwa ni roho ya Rusi, sio ya Mungu.
Anaichukua roho yake anabaki nayo. Kwa hiyo ukiondoka unajikuta ile roho hauna.
Hauna. Kwa wale wenye nani ya utumishi, wanaotamani utumishi.
Unabaki nayo. Sasa asilimia nyingi za watu ambao walikuwa wanaingia kwenye ile huduma, lazima utamani kuwa mtumishi, hata kama ulikuwa sio mtumishi.
Mm. Eh.
Lazima utamani kwa sababu ya matukio ambayo unayoyaona pale.
Mhm.
Sasa bwana, watu wakawa wanasafiri kutoka Moshi wanakuja.
Mm. Mm.
Hilo kanisa ilikuwa Arusha, sehemu moja inaitwa Sinis.
Mm. Yeah. Uh-huh.
Sinis kule
Mm.
sehemu moja inaitwa Tengeru, alafu kuna ka kijiji fulani kanaitwa Sinis, kamtaa kanaitwa Sinis.
Yeah.
Hiyo Sinis ina sifa ya kwamba kuna wamishonari fulani ambao waliendaga kufanya huduma za zamani, waliuawaga.
Ah.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo inaogopeka sana, kuna makaburi ya hao jamaa.
Mm.
Watu walitakaga neno la Mungu ile mitaa. Huyo Ruthi ndio ameenda kulikita kanisa hayo maeneo.
Mm. Okay.
Sasa watu pia wakawa wanamuogopesha, wanamwambia kwamba haya maeneo kwa sababu ukichangia ile Arusha sio nzuri na wewe unakuja watakuua. Yeye akawa anasema hawezi kufa kwa mikono ya wanadamu, kwa sababu Mungu aliye naye ni danger, ni hatari.
Mm. Okay. Mm.
Kwa sababu huyo Mungu, kanisa lilikuwa linaitwa Mungu asiyezuilika.
Mungu asiyezuilika. Jina la kanisa.
Mungu asiyezuilika.
Okay.
Kwa hiyo ile kanisa lile lilikuwa ni very dangerous kwa kweli yani.
Mm.
Ule mtumishi alikuwa ni mtumishi mmoja, alafu ni mkarimu.
Mm.
Ruth alikuwa ni mkarimu, mkikaa naye hivi anakuuliza shida zako, ukimwambia anazitatua shida zako.
Mm. Mm.
Sasa katika wale vijana ambao tulikuwa tumeenda pale kanisani, kiukweli mimi nilikuwa najua tunamtumikia Mungu wa kweli.
Mm. Mm.
Kwa katika ile anayetufundisha neno la Mungu, kumbuka anafungua Biblia.
Okay.
Kwa na sisi tunasoma Biblia.
Mm.
Na kilichonisaidia ni kwamba mimi nikawa nasoma Biblia.
Mm.
Sio sikutaka kuwa na niko juu juu nasoma maandiko.
Yeah.
Nimeutamani utumishi, sasa na mimi nasoma Biblia.
Mm.
Tunafundishwa, tunasoma. Sasa katika kusoma sisi tukawa tunaabudu katika roho na kweli.
Mm.
Kwa sababu gani? Lile kanisa lilikuwa na kitu kimoja.
Mm.
Ukienda ukizini huko mtaani, si umefanya matukio ya hatari, ukija pale kanisani unaambiwa.
Mm. Yeah.
Ibada moja hivi nakumbuka mtumishi amegoma kuhubiri.
Mm.
Ibada imeanza, amekaribishwa tu kwenye madhabahu, amesimama hivi.
Mm.
Akaanza kupiga ile ile roho. Mimi nilikuwa naishangaa bana jamani. Yaani kama vile mtu ambaye amevamiwa na majini.
Mm.
Afu jini ndio linaongea, sio mtu.
Aha.
Kwa unajua huyu sio yule ambaye tunamjuaga.
Yeah.
Sasa ile roho ilikuwa ikishukaga, hiyo roho takatifu hiyo ambayo walikuwa wanaita ni Roho Mtakatifu.
Wao wenyewe.
Akishuka huyo roho anakuwa na maghadhabu kwanza, yani hatari.
Mm.
Unaweza kuona kama ni mwisho wa dunia kwa sababu jinsi anavyoipokea maneno anayoyatoa pale kanisani.
Mm.
Kuna mtu hapa umefanya dhambi, siwezi kuendelea na ibada.
Mm.
Niwataje? Anawatoa fulani, watu wanatoka wanalia, Baba nisamehe, nimefanya dhambi kweli.
Mm.
Watu sasa ile ikatuogopesha.
Mm.
Ikatuogopesha kufanya yale matukio. Kwa katika kutuogopesha tukajikuta tunaingia kwenye laini ya Mungu wa kweli sisi sasa, sisi binafsi sasa.
Binafsi. Nyinyi kama nyinyi.
Sisi kama sisi tukamwogopa Mungu wa kweli kwa sababu tunajua ndiye tunayemwabudu.
Mm. Mm.
Kaacha kuvuta bangi, nikaacha kuvuta sigara, maswala ya wanawake nikaacha.
Mhm.
Nikawa ni maombi sana, kufunga sana.
Mm. Mm.
Sasa kadri tulipokuwa tunazidi kuendelea, Ruth akawa ametupenda, ametupenda, ametupenda.
Mm.
Kwenye lile kanisa kulikuwepo kuna hali
Mm. Yeah.
ambayo nilikuwa nakutana nayo nikiwa naingia, kwa sababu pale kanisani mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kufika kabla mtu mwingine.
Mhm. Yeah.
Napanga viti, nasafisha, namuomba Mungu, Mungu naomba unisaidie niwe mtumishi wako.
Yeah.
Mungu naomba kupitia madhabahu hii, kupitia mtumishi wako Ruthi, Baba ninaomba ule upako ulio juu yake na mimi uwe juu yangu, kwa sababu tulikuwa tumeaminishwa hivyo kuomba neema iliyo juu ya mtumishi ikufuate.
Yeah. Aha.
Naomba ile neema iliyo juu yake. Wametufundisha kujiungamanisha na madhabahu, kujiungamanisha na madhabahu, roho yako iwe pale, yani zile hali ambazo ili ya kuamini anakuingiza kwenye maagano mazito ili wewe siku moja usiwe kutoka pale kwenye ile kanisa pale.
Aha. Mm. Ndio. Okay. Yeah. Mm. Mm.
Kwa tunaendelea sasa katika kwa karibu, siku moja akaniita ofisini.
Mm.
Akaniambia, Daniel, tumepata kibali na wewe.
Mm.
Kwa utakuwa ni kama mtoto wetu wa kuzaa kabisa.
Nani huyo?
Ruthi yuko na mume wake.
Okay.
Akaniambia, bwana, tumepata kibali na wewe, utakuwa kama mtoto wetu,
Yeah.
utaona vitu vingi,
Mhm.
tutakufundisha.
Mm.
Tunataka hata kama tuko tumesafiri, tumeenda Kenya wapi huko, tunakuacha wewe hapa.
Mm.
Utakuwa unaendelea na hii huduma, kwa hiyo tutakupa roho yetu. Sawa sawa. Tukawa tumekubaliana pale, na nikaona ni bahati kubwa sana kuwa karibu na watu kama wale pale.
Mhm.
Lakini yule mume wake nilikuwa simuelewi sana, kwa sababu ni baba mmoja ambaye alikuwa hapendi kuongea.
Mm. Hapendi kuongea.
Muda mwingi yuko kimya.
Eh.
Alafu kama mtu ambaye amekwazwa yani.
Ah.
Lakini huyo mwanamke Ruth alikuwa ni mwalimu.
Mm.
Akiwa anafundisha hivi, kwa kweli alikuwa anafundisha neno alikuwa ana mafunuo ya hatari.
Mm.
Anafundisha na ile morali, akiwa anafundisha hivi injili ile ambayo ina ushawishi ambayo huwezi kuacha kutaka kuisikiliza.
Mm. Mhm.
Ana vibe, anahubiri, anauruka, mwanamke anatoka jasho na kuambia.
Mm.
Alafu yule mwanaume wake ametulia, alafu amepiga buti za hatari, yani ametulia aongei.
Mm.
Lakini yeye alikuwa ni mwalimu.
Okay.
Alikuwa akipewa muda afundishe.
Mm.
Sasa yule ndo anaweza akafundisha kwa hasira mpaka anaweza akataka kuwapiga ngumi.
Waumini.
Anafundisha ile masomo yake alikuwa ni yale masomo ya kwamba kama makemeo, kukemea.
Yeah. Ah, okay.
Kukemea, sijui, yani kama kuonyesha hutaki kuwa mzembe.
Mm.
Utakuwa kuwa mtu ambaye ni jasiri. Yaani sasa ile anapoizungumza ile, yani unaona kabisa ule ujasiri anaokufundisha kauvaa mpaka amechanganya na hasira kwenye ile somo.
Ah, okay. Yeah.
Mpaka macho yanakuwa mekundu jamaa.
Mm.
Yaani unatakiwa kuwa mjinga, mjinga, unatembea kizembe.
Anakutolea mifano, mimi nacheza karate, mimi nacheza sijui nini, anacheza. Yaani mtu akijichanganya kwangu nampiga kwa sababu yani hatukuwa walokole wa kijinga. Yeye jamaa alikuwa ni hatari yule jamaa. Sasa sisi tukapenda mafundisho yao, tunaendelea na imani. Sasa wakati tunaendelea kuomba kule mtaani kwetu kule, nikawa namuona yule pray mwalimu ambaye tulikuwa tumepewa awe anatusaidia, akawa kama vile anatuonea wivu.
Wewe na nani?
Mimi na yule rafiki yangu yule mbuyu, akawa kama vile anatuonea wivu. Na wivu wenyewe kwa sababu mimi nikaanza kuwa muombaji. Nikawa muombaji kweli, yani nikawa nikisimama kuomba hivi, yani naomba sana. Sasa katika ile harakati ya kuomba, alafu ikawa tumetengeneza kikundi kikubwa cha watu, tunafanya yale maombi. Alafu katika yale maombi ambayo tulikuwa tunafanya na watu, mimi nikawa nafanywa kama special.
Okay.
Mtu ambaye sijajichagua, wao wenyewe tu automatic wakawa wanapenda kunisikiza mimi. Kuongoza kwenye maombi, kuongoza vitu fulani, wakawa wanapenda kunisikiza mimi. Yule jamaa ikawa inamuuma kwamba hao watu wamekuja juzi juzi. Alafu anashangaa, na nikapata kibali kule madhabahuni kule kwa yule mama yule. Nikawa napata vitu ambavyo hata yeye alikuwa havipati. Na nimesogezwa karibu, akanitangaza pale, huyu kijana atakuwa kama familia yetu. Kwa ile kidogo ikawa amekunja. Sisi tukawa tunaendelea bana tu hivyo hivyo. Sasa kwa kuna binti alikuwa anaitwa Ana.
Sawa.
Ana akawa ni moja wa mabinti ambao wanaomba pamoja na sisi. Tulienda kanisani pale tukiamini kwamba ni Mungu.
Yeah, sawa. Mlienda kanisani mkijua hapa kuna Mungu wa kweli.
Hapa kuna Mungu wa kweli. Sasa yule binti akawa akiomba anakuwa anaona.
Okay.
Kuna vitu ambavyo anakuwa anaviona. Akawa anatuambia bwana, mimi nikiwa naomba kuna vitu ambavyo naviona katika ulimwengu wa roho. Akawa anatushirikisha na tushirikisha. Sisi muda huo hatuoni kitu yoyote. Kwa hiyo tunachukua tu, na sisi ipo siku tutaona tu. Wewe kama unaona, na sisi ipo siku tutaona. Sasa tukawa tunachukuliwa tunapelekwa milimani kwenda kuomba na Ruthi. Kuna mlima mmoja Arusha unaitwa Mlima Sakila. Watu wa Arusha wanaonisikia hapa wanaujua huo mlima, mlima ni mlima wa maombi.
Okay.
Mlima Sakila. Tukawa tunapanda kule mlimani tunaomba. Sana kumbuka, tulikuwa tukipanda kuomba tuko na mlezi wetu wa kiroho. Tukifika pale mlimani, ule mlima ambao uko Arusha, nadhani ni Tanzania nzima. Sijaona mlima kama ule. Achana na hii milima sasa hivi watu wanaitengeneza milima ya kutafutia pesa. Yaani mtu anatengeneza mlima wa maombi lakini amelenga kupiga hela. Ananunua mlima, anaweka lifensi, anatengeneza sijui nini mle ndani, madhabahu, anaweka maumeme nini, lakini amelenga pesa kwamba hamwezi kuingia pale pasipo kutoa gharama kubwa za pesa. Ule mlima ni mlima ambao wako watu mpaka wanatoka Kenya. Watu wa Arusha hapa ambao ni wana maombi, wachungaji wa Arusha wanajua hiki kitu tunachokiongea hapa. Ule mlima umewekwa wakfu. Umeombewa. Ni madhehebu mbalimbali yanapanda kule juu mlimani kwenda kuomba.
pale
Ni mlima. Yaani ukipanda kule kweli wewe unamtafutaga Mungu kweli. Kwa sababu tulikuwa tunapanda kule mpaka unafika kule miguu kama vile yani imechoka, huwezi kutembea tena. Kwa hiyo kama kweli unaenda kumuomba Mungu, akikuona umepanda juu ya ule mlima kule, akikuona uko kule unamuomba, na ni maombi ya kufunga hauli, kwa kweli lazima upokee.
Okay.
Kwa wanafunzi wanaenda ambao wanataka kufanya vizuri madarasani wanaenda. Sasa ubaya wa kule tena, kuna na watu wengine wanaokuja ni maagent wa shetani ambao wanajua hapa si wana wa Mungu, wanakuja kumtafuta Mungu, na wenyewe wanaendaga pale.
Wanajipenyeza pia.
Wanajipenyeza. Kwa hiyo ni matuo na matuo. Kwa hiyo unakuta pale kuna kikundi cha mchungaji na kondoo zake. Kwa hiyo sisi tukawa tunapanda tuko na mzazi wetu wa kiroho ambaye ni Ruthi. Sasa yule Ruthi alikuwa ni mama mmoja ambaye ana kaubabe. Yaani kaubabe fulani hata kwenye kuongea kwake alikuwa na sauti si kama la mwanamke. Yaani sauti yake ya mamlaka. Akiwa anaongea sauti ya mamlaka. Yaani akiongea na mtu yoyote unamjua kabisa huyu kuna kitu cha kipekee ambacho anacho huyu anayeongea na mimi. Kwa hiyo akikuambia jambo lazima ulishike kwa sababu ya ile mamlaka ambayo anaitumia alionayo. Sasa siku wakati tunaenda pale akatutahadharisha. Akatuambia katika huu mlima humu kuna watoto wa shetani wako humu.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tunaogopa kuwasogelea watu. Sasa tukawa tunaomba. Kwa tunaomba bana. Yaani mimi Mungu mimi nashuhudia hapa. Niko live kwa wanadamu na niko live mbele za nani? Za Mungu, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kuona labda unashuhudia kitu akaanza kusema ah, labda ni uongo. Hivi sawa, kuna watu ambao ni waongo kweli. Wanasema uongo. Lakini uongo hauna faida.
Kwa sababu unapoongea uongo ili kufaidie nini?
Mm.
Ili kufaidie nini? Biblia inasema kwamba kila neno ambalo mwanadamu atakalolinena chini ya ardhi, anasema kwamba hayo maneno utayapigia, yani utatoleaga hesabu.
Mm. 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 Okay.
Kuna neno ambalo litajificha. Kwa sisi ambao tunajiita ni watumishi, kama wewe ni mtumishi, labda unaweza ukaja kwenye media kama hivi unashuhudia kitu ambacho unakipanga.
Mm.
Inakuwa sio sawa kwa sababu Mungu anakuona.
Okay.
Kwa hapa mimi ninaposhuhudia najua hata mbingu zenyewe, mbingu zinakuwa zina zile kumbukumbu zangu kwamba anachokizungumza na Mungu naye anaona yale matukio ambayo alikuwa anayafanya kule.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu wakati tumefika kwenye ile mlima tukawa tunaomba na ule mchungaji, tunaomba, tunaomba, kuna time anatuambia sasa kila mmoja ajitenge kivyake, aombe maombi yake binafsi.
Okay. Mm. Mm.
Lakini tukaja kugundua kwamba kila anayejitenga kuna kitu cha kipekee anakutana nacho.
Okay.
Lakini katika kile kitu cha kipekee kuna watu ambao walikuwa wanatokewa na vitu vingine vya tofauti, na kuna watu walikuwa wanatokewa na Mungu mwenyewe.
Okay. Sawa.
Sasa hapo ndo utamshangaa sana Mungu kwamba Mungu anaweza akashuka katikati ya watu 100 ambalo ni kundi.
Mm. Mm.
Hata unaposikia si madhabahu za shetani watu wanamwabudu, kuna watu wako mle ndani wengine Mungu anawahudumia pale ndani pale, anawahudumia, na kuna siku anajua atawatoaga pale ndani, kwa sababu ni watu ambao wamepotea katika zizi ambalo hawajui la adui.
Mm. Okay. Mm. Lakini shida yao ni Mungu.
Shida yao ni Mungu.
Kwa hiyo Mungu anawajua.
Mungu anawajua, wanaabudu pale, lakini Mungu anajua wao wananitafutaga mimi hao. Kwa hiyo unaweza hata kumpa mtu sadaka, akaila sadaka yako, lakini Mungu anajua huyu alinitafutaga mimi.
Okay, okay. Mm. Yeah.
Kwa hiyo utukufu wake anauchukua kwa ule. Kwa hiyo adhabu itaenda kwa yule mtu ambaye ndio anafanya vitu vya ajabu.
Mm. Okay, okay.
Sasa kinachoharibu watu wengi ni kwamba yani wewe umeenda kanisani, hujaenda kwa ajili ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Umeenda kwa ajili ya shida zako.
Tatue matatizo.
Uolewe, upate kazi. Hapo sasa utakapoingia kwenye madhabahu hizi ambazo tunazozizungumza kama tulizoingia sisi, huwezi kutoka salama.
Mm. Mm.
Na Mungu hawezi kuruhusu ulinzi kwenye maisha yako.
Huwezi kutoboa.
Kwa nini? Kwa sababu chochote ambacho ni cha tofauti pale lazima kitakunasa, kwa sababu wewe hauko na Mungu, uliingia kwa ajili ya shida zako.
Mm. Mm. Okay.
Kwa kilichotusaidiaga sisi ni ile kwamba mimi nilikuwa najua namwabudu Yesu.
Mm.
Sasa siku moja, kwa sababu tulikuwa tunaaminishwa kuhusu kwamba Mungu anaongea.
Mm. Mm.
Ndio imani, kwa sababu chanzo cha imani ni kusikia.
Mm.
Unajua kile ulichokula ndicho kitakachoamua maisha yako.
Okay.
Kwa mimi nilikuwa nimeaminishwa sana kwamba Mungu anaongeaga.
Mm.
Mungu anaongea, Mungu anaweza akakuelekeza, Mungu anaweza akakutokea kwenye ndoto kupitia maono. Unaweza ukaona malaika, unaweza akatokea mtu akakufundisha Biblia kwenye ndoto.
Mm.
Kwa hata maombi yangu nikiwa ninaomba, nilikuwa namuamini kwamba Mungu anaweza akanitokea kwenye ndoto.
Mm.
Kwa nilikuwa nikiomba, naomba maombi ya kuamini kwamba Mungu waga anaweza akazungumza na mimi. Kwa nikiwa ninaomba, kuna namna natafuta utulivu, nimsikilize Mungu anaweza akaniambia nini.
Mm. Okay.
Kwa ndivyo nilivyolelewaga hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo sasa nikatoka nikaenda mahali ni huo mlima, mahali ambapo nimesimama kulikuwa kuna miti fulani hivi ambayo inatengenezaga mizizi. Ile mizizi inaibuka juu ya ardhi.
Mm. Mm.
Alafu inatengeneza, mnaweza sasa mkaenda pale mkawa mmekaa pale. Sasa mimi nikaa nimeenda kwenye ile mizizi, nimesimama, nimeenda kujitenga peke yangu.
Mm.
Sasa ule muda nimejitenga huko, naona ni bondeni kule mbali sana, yani majumba ni kifano, karudi nyuma unakimbia uruke ndugu yangu unapaa mpaka unakuja kupiga chini pale, ni mbali sana.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Sasa mimi nikasimama pale, maombi nilikuwa naomba ni haya hapa: Baba,
Mhm. Mm. Mm.
kwanza yaani maisha yangu nikiyakumbuka, maisha ambayo tumezaliwa ni maisha magumu sana aisee.
Mm.
Kila mtoto na baba yake.
Okay.
Alafu hao baba wenyewe ambao wametuzaa,
Mm.
hamna baba ambaye aliwahi kutusaidia.
Okay.
Wamemzalisha mama, amemwacha hapo.
Okay.
Nimeishi maisha ambayo hayana msaada. Si kama familia za watu wengine ambao wanapataga msaada, wanasaidiwa, mtoto anasomeshwa, ni kulala sehemu za ajabu, kula vyakula vya ajabu, yani maisha ya kufukuzwa huku na kutoka na kwenda sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Kwa mpaka nafika pale sasa nimemwona hapa, nimeshampata Mungu. Kwa hiyo nikaa naomba kwamba Mungu, kwa nini nilizaliwa kwenye familia kama ile? Kwa nini uliruhusu haya yatokee kwenye maisha yangu? Baada ya kuanza kujua mambo ya Mungu, kwa nini Mungu uliruhusu?
Mm.
Mungu, nataka sasa kujua, Mungu aniambie.
Okay.
Kwa nini mimi naishi haya maisha haya?
Mhm. Mhm.
Mungu naomba uniambie, nalia, naomba uniambie. Mungu naomba uniambie hatima yangu inakuwaje? Mungu naomba uniambie. Leo nataka nikuone kama Musa. Baba Musa alikuona, na mimi nataka Baba nikuone. Nalia machozi ya uchungu sana.
Okay.
Sasa katika ile hali ya kuomba sana,
Mm.
Nikapotelea kwenye ulimwengu wa roho.
Okay.
Yaani kwa sababu nilikuwa ninamaanisha jambo ambalo naliomba, nalia, naomba, machozi mengi, na pale siwazi ubinadamu, si vitu gani.
Mm. Mm. Yeah.
Yaani mimi yule ninayemtamka ndiye ninayemwamini kwamba anaweza akatokea pale.
Mm. Ndio.
Yaani mimi nakwambia ukweli, mbingu zinashuhudia.
Mm. Mm. Okay.
Ghafla nikasikia mngurumo. Lakini ule mngurumo, jamani, tuko mlimani kule juu, kule hamna mashine, ni porini.
Mhm. Mm.
Hakuna kwamba labda magari yapo mbali sana. Yaani kule ni mandege tu, nasikia tu sauti za ndege za nini.
Mm.
Ule mngurumo ambao ulikuwa unasikia ni mngurumo ambao ni mngurumo kama ni upepo unakuja, lakini uko mbali, lakini unasikia.
Okay.
Kile upepo ule unakuja wuu, wuu, wuu.
Mm.
Sasa ile kitu mimi nikaogopa.
Okay.
Amna, nikatoka huko kwenye hiyo roho. Nikarudi kwenye akili zangu. Nilirudi kwenye akili zangu, nikaacha kuomba, afu nikakimbia.
Mm. Yaani ukaacha kuomba. Mm.
Nikaenda nikamfuata yule pastor, nikamwambia mimi nilikuwa naomba nionane na Mungu. Akaniambia lakini kuna hali nimesikia ile ni hatari sana ile.
Mm.
Ile hali sio kawaida. Akaniambia yani wewe umekosea kufumbua macho na kutoka kwenye ule uwepo.
Mm.
Kwa sababu wewe umesema unataka kumuona Mungu wewe.
Mhm. Mhm.
Sasa Mungu alikuwa anataka kukuonyeshea kwamba yeye huwaga haonekani kwa macho ya damu na nyama.
Mm.
Kwa ungevumilia ukaweka ujasiri, ile ngurumo ingekuja, umevumilia, kingekuja kitu kingine, afu mwisho ungeona kitu kingine.
Mm. Okay.
Ungepata majibu yako. Kwa sababu umeogopa.
Mm.
Ile siku nyingine ukiwa kwenye maombi, ukikutana na vitisho kwenye maombi, usitoke kwenye maombi.
Yeah. Yeah.
Omba.
Endelea.
Endelea mbele. Nikasema sawa.
Mhm.
Kwa hiyo tukawa tumerudi pale.
Yeah.
Tukawa tunaomba, tunaomba. Sasa kuna mdada mmoja, nadhani ulifanya naye, si ulifanya naye yule Sara yule.
Mm. Aliendaga Kenya pia.
Sara kwenda Kenya. Kuna binti mmoja hivi kuliendaga ukasema umemkuta na mimba sijui. Nikwambia uende ukafanya naye interview. Huyo Sara,
Kuna mmoja aliendaga Kenya akawa mfanyakazi.
achana na huyo. Kuna huyo Sara ambaye yeye Sara aliangukaga kwenye mkutano wa Ruthi.
Basi siwezi kufanya naye.
Ruthi akiwa anahubiri.
Mm. Yeah.
Huyo binti alianguka kutoka juu. Katikati ya mkutano mtu alianguka kutoka juu akapiga pale pu! Alivyokotwa akawa anaulizwa, wewe, akadai kwamba yeye alipotelea akiwa toka mdogo.
Mm. Ah.
Akachukuliwa na kina Ruthi, wakaenda mpaka nyumbani kwao, sehemu moja inaitwa Maji ya Chai. Wakasema binti alipotea kumbe akiwa na miaka 7, amerudi ni binti mkubwa na miaka 18.
Mhm. Ndio. Okay.
Ukukutana naye
Tulifanya ila nusu hatukumaliza.
amkumaliza.
Nishakumbuka.
Sasa huyo binti huyo, hiyo siku tunaomba, tuko naye pale mlimani.
Mm. Mm.
Huyo binti alikuwa na
Yeah.
alichukuliwaga kishetani.
Mhm.
Akawa amepelekwa huko kwenye nani?
Yeah.
Akawa amepelekwa huko kwenye huko kuzimu huko, akawa anaonyesha vitu vya ajabu. Sasa huyo binti anasema kwamba alikuwa na namba moja hivi, kwa sababu alikuwa amepewa cheti kimoja.
Mm. Ndio. Yeah.
Kile cheti kipindi cha uajenti wake wa kutumika na shetani, alikuwaga amekaa kuzimu kwa muda wa miaka hiyo toka miaka 7.
Yeah. Mm.
Na yeye alikuwa yuko nyumbani, alikuwa anaosha vyombo.
Mm.
Wakati anaosha vyombo, akawa amekuja mtu akamshika hivi.
Mm.
Akamwambia niachie bana, niachie, niachie, niachie. Sasa kufanya hivi, kufanya hivi, yule alivyomwachia akajikuta hayuko nyumbani.
Mm. Okay.
Yuko mazingira tofauti na pale. Kuanzia hapo ndo akawaga amepotea nyumbani kwao.